Jambo Kenya, eh? Mimi kwa majina yangu ninaitwa Mkenya Isaak kutoka Trans Nzoia County. Kitale ndio nyumbani, eh? Gavana yangu anaitwa ati Patrick Simiyu Khaemba. Watu namuitanga tu ati bali PS Khaemba. And leo vile mnaniona nimeamua kuja quarantine kwa sababu mimi bado natembea na watoto yangu wa mgongo na sitaki kulaumiwa baadaye, oh sijui nini nini. Nimeamua tu kutake safety cautions, safety measures, yeah. And niseme hivi bwana, kwa dunia mzima kama kuna nchi ambayo wanapenda jokes ni Kenya yetu hii. Yaani bwana ukiangalia bwana kwa dunia mzima bwana, nchi ambazo zina uwezo, nchi ambazo zina capacity ya kucontain hii coronavirus. Wanajaribu wawezavyo wazuie hii virus isiweze kuingia kwa nchi yao, i affect wananchi wao. Wanajaribu kila mahali, wana restrictions, wanafanya restrictions hapa na pale. Lakini Kenya yetu hii bwana, tunalala tu tunaamka asubuhi mnaamua tu kupandisha pressure yetu juu bwana. Tunaona Jomo Kenyatta huko bwana, ndege imeshuka na ndege kubwa kabisa Boeing ama sijui ndio nini. Imeshuka bwana na passengers 239 passengers on board na mizigo yao. And it's just a normal, it's just something normal. Ati ministry ati your health ama sijui government gani ati imewashauri ati waji quarantine. Sasa wataji quarantine namna gani? Nyinyi we Kenya, nyinyi mnajua hii kitu inaitwa coronavirus COVID-19 ama mnasikia tu mnaona kwa TV? Nyinyi mnaijua kweli ama mnasikianga tu? This thing is very deadly, it is very dangerous. Hii kitu inaua watu. Hii kitu ikikuingia ikushika kwa mapafu huku ikufunge ikulock kwa nini? Unaenda unakufa. Oh. Na mna mpango ama serikali mna mpango gani na hii 47 million Kenyans? Mtuambie kama tumewachosha hivi tunawapea stress, mtuambie. Because we. Eh? Mlitumia mechanisms gani kuleta hawa 239 passengers Kenya bwana? Kama mna nia mbaya na sisi mtuambie hivi, mmechoka na sisi mtuambie. We, eh? Eh. Bwana. Mandugu zetu na watoto wetu China huko bwana, mmewafungia huko ati mwenyewe mpaki huko tu. Ah, mna mpango gani? Kwa sababu wanafunzi wetu, mandugu zetu, dada zetu huko China huko Wuhan. Ati tunasikia mmewatumia ati 15,000 shillings. 15,000 shillings ke China ni pesa ngapi? Nini hiyo? What is that bwana? We. Kenyans bwana. Hmm? Can you be serious bwana? Nyinyi mnajua corona ama mnasikianga tu? Hii inaitwa COVID-19 bwana. Kama tu locust Kenya hapa imetusumbua mpaka tume give up. Tume give up. Tumeamua tukushauri wajomba wetu kutoka upande wa chini huko wadili naso practically wakule tu. Ndio ikue corona. Hapana, hapana, hapana. Mimi nakwambia mimi ningekuwa mimi huyu mimi. Ningekuwa ati mimi ndio people's president. Ningezungumza na ndugu yangu mdogo. Saa hii vile naongea na nyinyi hivi saa hii watu wangekuwa wamefutwa kazi. Kwa ministry huko watu wangekuwa kalamu mchana wasi saa 6 mchana watu wakiona. Ama ni nini na koroga? Ama ni nini na confuse watu Kenya hii? Ama ni reggae imeweka volume juu sasa? Punguza kidogo bwana. Tunet punguza kidogo bwana, volume kidogo tusikie nini huko, tushike network huko vile corona inakwenda bwana. Mnaweza kutuconfuse bwana na watu waende. Hebu muangalie maneno bwana. It is not bwana. Corona is very deadly bwana.